Sijaokoka, na nimesikia wenzangu kila wakichangia hapa wanataja sehemu fulani fulani za Biblia ambazo kwamba zinaambatana na matamshi ambayo wanataka kuyazungumza, lakini kwa kwamba kweli kuna mbinguni na kuna ahera, nafikiria Rigathi Gachagua atakuwa kuni za kuchoma ambao watachomwa. Na kisa na sababu, mstahiki Spika, ni uongo ambao kwamba Deputy President ameujaza katika matamshi yake. Jana jioni nilichukua muda wangu, mstahiki Spika, kumsikiza hoja ile ambayo kwamba alikuwa anaizungumzia. Ninashukuru kunipa nafasi hii kwa sababu mmoja kati ambaye aliguswa pale ni mimi. Mimi nikiwa mbunge wa Kilifi South ama Kilifi Kusini, ile hoteli ya Gachagua pale mahali imejengwa iko eneo bunge langu mimi. Na yale aliyozungumza bwana Deputy Governor jana ulikuwa ni uongo, uongo mtupu. Sorry, Deputy President. Kitu cha kwanza, mstahiki Speaker, wakati King Charles III alipokuja ndio aende atembelee kule chini Kuruwitu, alikuwa amekuja kwa mwaliko wa Kuruwitu Conservancy CBO. Na wakati alipofika kwa Kuruwitu Conservancy CBO, mkutano ule haukuchukua zaidi ya dakika 30, akaenda Vipingo Ridge. Ile barabara ambayo kwamba aliomba kwamba itengenezwe kwa sababu angetaka kuhifadhi ile Vipingo Kuruwitu Conservancy, ile barabara haipitiki. Lakini Deputy President akaona amepata nafasi nzuri sana, ile barabara baada ya kwamba iende kwa Kuruwitu Conservancy, akachukua ile barabara akaijenga, akiipeleka kwake hotelini, imeishia pale kwa hoteli yake. Na ninaongea kwa sababu mimi pia nimejenga hapo hapo. Bwana Deputy President alisema kwamba watu waliomba hiyo barabara ijengwe, kulikuwa na public participation. Ni kweli kabisa tuliomba ya kwamba barabara ile ijengwe, lakini hii kwamba ni uhusiano wake yeye na wenyeji wa Kuruwitu, kwamba ni uhusiano ambao ni mzuri, wanaelewana, na kwamba hata mbunge eneo hilo anajua. Mimi nasema ashindwe katika jina la Yesu. Siyajui hayo. Sikuhusishwa kuhusu barabara ambayo amepeleka kwa hoteli yake. Tatu, Bwana Spika, Mheshimiwa Spika, Deputy President alisema ya kwamba barabara ile inafaidi watu wengi sana ambao kwamba wanaishi maeneo yale. Akataja kwamba kuna Vipingo, I mean, Shariani Secondary School. Mimi ninajua mahali Shariani Secondary School ipo, wala haifaidiki na ile barabara. Akataja kuhusu Shariani Primary School. Shariani Primary School ukitaka kuiaccess unaipata kwa hiyo main highway ya kutoka, sorry, njia panda ya kutoka Mtwapa kuelekea Kilifi na kuelekea Malindi. Kusema ukweli kabisa, yale yaliyokuwa nazungumza kuhusu uwekezo ule ni wa uongo. Tatu, ile nyumba ambayo kwamba ilikuwa ni ya ndugu yake, sisi tuliijua toka ilipokuwa zamani, na ukweli kama utafatwa itabainika wazi ya kwamba bwana Deputy President aidha awe alinunua kutoka kwa ndugu yake ama awe amemwibia ndugu yake. Ni jambo la kuhuzunisha, ni jambo la kuhuzunisha. Akisema ya kwamba mali ile yote ambayo iliachwa yeye ameachiwa percentage fulani kubwa kushinda wale watoto. Kama ukweli si uongo, basi si anasherehekea kifo cha ndugu yake. Ni nani mwenye akili zake timamu ataacha urithi aupeane kwa ndugu yake, asahau watoto wake, asahau bibi zake, asahau binamu zake, hali yeye anasema kwamba yeye ni mtu uko na mali? Mimi sijawahi kumuunga mkono kwa lolote, na ninajua nyumba hii iko na hisia tofauti kulingana na masuala ya Deputy President. Wakati nilipeleka public participation Kilifi South, 95%
Give him 1 minute.
Na asante sana mstahiki Spika.
Na asije akasema ya kwamba yeye alichaguliwa na watu sijui milioni 7, na ukweli wa mambo ni kwamba sisi ambao tuko hapa kama wabunge, sisi ndio tuna represent wale watu ambao walitualika pale. Kwa hivyo asiseme kwamba sisi hatuna uwezo wa kutoa amri au mamlaka ya kwamba yeye agatuliwe mamlakani. Langu ninasihi, wakati umefika. Unajua Mungu akitaka kukumaliza hukuweka kichaa. Mimi sijasema kwamba Deputy President ako na kichaa. Ninasema tu ya kwamba matamshi yake kama hatachunga yataelekeza kwamba tumshuku katika akili zake. Asante Mstahiki Spika.
Bashir.
Thank you, Honorable Speaker. Honorable Speaker, from the onset, I want to make it clear that I support this special motion by Honorable Mutuse. Honorable Speaker, there are 11 counts as contained in this special motion. What these 11 counts in total summarize and talk about is gross misconduct and issues of integrity. The holder of the office of the Deputy President is not a small man. He is just a heartbeat away from the presidency. Looking at the behaviors, actions, utterances of Deputy President RIGATHI Gachagua shows you that he does not befit to hold the office of the Deputy President. Honorable Speaker, time and again, His Excellency RIGATHI Gachagua has been talking about Mlima, Mlima, Mlima. But one thing I want people to know is that the same Mlima has people who have been elected by the same representative and who are in this house representing the people of Mount Kenya. RIGATHI Gachagua is not the sole representative of Mount Kenya. They have MPs, they have women reps, they have senators, they have governors. He is supposed to represent each and every part of this country called Kenya. Unfortunately, he doesn't understand that bit. Sometimes in July, in a well-attended press conference in Mombasa, intelligence services, and especially in the person of the Director General. Now, look at this case. The Deputy President is a member of NSAC, the National Security Advisory Council. He sits in that council. If there are issues that he has with individuals running those institutions, the best place will have been that council. Now, you've been the deputy president of the country. Instead of addressing matters in a perfect and constitutional manner, you address the press and taint the images of such officers, critical officers of security. That itself is quite unfortunate. Honorable Speaker, I listened to the press conference last night. One thing that perturbed me was the issue of His Excellency saying, "I have gotten all these wealths from my brother." Now I'm asking myself, he doesn't have wealth of his own that he can tell the people? How come he is the one who gets more of the shares than the widows and the orphans? It's also unfortunate that the same RIGATHI Gachagua was at one point a district officer in 1997. He was sacked for stealing relief food. What is relief food supposed to go to? To the vulnerable people, vulnerable community of that area. He stole the relief food. We cannot continue to entrust one RIGATHI Gachagua With the office of the Deputy President of the Republic of Kenya. We call upon this House to make history for the first time under the new constitution to say that RIGATHI Gachagua does not befit to hold the office of the Deputy President of the Republic of Kenya. The President and the Deputy President are supposed to work in harmony. They are not working in harmony. The President sometimes goes out of the country.
Sorry, sorry. Ruth Odinga. Give her the mic.
Thank you, Mr. Speaker, for giving me this opportunity. I rise today not just as a member of this esteemed house, but as a daughter, a sister, and a proud descendant of those who fought tirelessly for the freedom we hold dear. I urge us to reflect on the values upon which our great nation was built as we consider the impeachment of the Deputy President. I want to take you back to the times before independence. Jaramogi Oginga Odinga is one of the people who fought for independence. And the.